صلى الله وسلم على نبينا محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمه الله: الأصل الرابع بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء، وبيان من تشبه بهم وليس منهم. وقد بين الله تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة من قوله: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم، إلى قوله: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Katika asli hii ya nne, al-aslu rabi', msingi huu wa nne, katika misingi hii sita aliyoitaja Sheikh Muhammad rahimahullah, anasema bayanul ilmi wal ulama. Msingi wa nne ni kubainisha ilmu na maulama, kadhalika alfiqhi wal fuqaha, na kubainisha fiqhi na wale mafaqihi ni akina nani. Wanasema ahlul ilm ashurah kwamba muradi wa muallif rahimahullahu ta'ala bayan, muradi wa muallif rahimahullahu ta'ala wa msingi huu wa nne, bayanu anna sharia, kubainisha kwamba sheria imekuja bibayani alilmi nafi', kubainisha elimu yenye manufaa wa sifati hamalate. Kwa msingi huu wa nne unazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza, bayanu alilmi nafi', kubainisha ilmu yenye manufaa, wa bayan sifati hamalate, na kubainisha sifa ya wabebaji wa ilmu. Ndio muallif rahimahullahu ta'ala yaqul bayanu alilm, hiyo ndio alilmu annafi', na alulama ni bayanu sifati hamalati dhalika alilm. Na maneno ya muallif rahimahullah aliposema walfiqhi walfuqaha, fiqhi katika upande wa lugha maana yake ni alfahm. Alfiqhu lughatan huwa alfahm, na fiqhu istilahan, fiqhi kwa istilaha ya wanawachuoni wa fiqhi ni maarifatu alahkami alshar'iyya biadillatiha at-tafsiliyya. Fiqhi katika upande wa lugha ni fahamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qalu ya Musa la nafqahu kathiran mimma taqul, la nafqahu kathiran ay la nafham, la nafham. Kwa fiqhi ni faham, na katika upande wa istilah fiqhi ni maarifatu al-ahkam ash-shar'iyya biadillatiha at-tafsiliyya, ni kufahamu hukumu za kisheria kwa adilali zake za moja moja. Lakini hapa almuallif rahimahullah aliposema alfiqhu walfuqaha hakusudii maana ya fiqhi istilahan, la, hakusudii maana ya fiqhi istilah, yani hatutuelezea au hatuelezewi sifa za mafuqaha, lakini muradi wake ni sifa za maulama kadhalika, yani alfiqhu bimaana alam, fiqhi kwa maana ya am. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man yuridillahu bihi khairan madha ayufaqihu fi ddin, yule ambaye atakusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala khairi, Allah atampa fiqh, yani atamjalia kuwa ni faqih, bimaana alistilah, ndio maana yake hiyo. La, man yuridillahu bihi khairan yuallimuhu fi din, Allah atampa ilmu katika dini, sawa sawa imekuwa ni ilmu ya tafsir au ilmu ya tauhid au ilmu ya hadithi au ilmu ya fiqh. Ndio kwa hadithi haina maana kwamba yasiru faqihan bil maana alistilahi, kwa sababu alfaqih bimaana alistilahi ni yule mtu ambaye ana base katika ilmu ya fiqh peke yake. Tumeelewana? Kwa almuallif rahimahullah hapa aliposema kwamba wa bayanu alfiqhi walfuqaha, anakusudia alfiqh bimaana ya am, sio bimaana khas. Na kadhalika katika wanayataja mashurah katika faslu hii bayanu alilm, Wanasema alilmu nafi' huwa ma qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-sahabatu ulul arfan. Alilmu nafi' au alilmu inda al-itlaq, katika dalili za Qur'ani na Sunna panapozungumzwa ilmu, zungumzwa ilmu, fadhila za ilmu, basi muradi wake ma qalahu Allah wa qala ar-rasul wa qala as-sahaba, ni maneno ya Allah na mtume na masahaba bwana mtume alayhi assalatu wassalam. Na ilmu za dunia kama ilmu al-handasa, kama ilmu ya sayansi na nyingine, hizi katika sheria hazikatazwi kusoma, sio haramu, bali kad yakunu wajiban, bali inaweza kuwa ni wajib. Tayib, lakini hazitaji kuwa ni ilmu inda al-itlaq, yani katika sheria pakitajwa ilmu falmuradu biha ilmu shari'ati din, elimu ya sheria ya dini. Na panapotaka kutajwa elimu isiyokuwa hiyo panatajwa bitaqyid, ilmu al-handasa, ilmu al-fizia, ilmu al-kimia, panatajwa kwa taqyid. Lakini panaposema ilmu ni kufahamu mambo ya dini, ndio. Lakini nimekariri hapa kwamba hakuna ubaya kusoma ilmu za dunia, na si sahihi kwamba ati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufundisha jiografia, hajawahi kufundisha labda tuseme science. Si sahihi, si sahihi. Maneno haya alisemwa na baadhi ya mashekhe hawa wanaitwa kisalafia, tena akiwa katika maradhi ya kumradi mtu kwamba elimu hizo za dunia hizo ni elimu za kihizbi hizo. Kuna mtume yoyote amekuja kuwafundisha watu science hapo? Fadha jahlun bisalafia. Yaani wewe mawazo yako ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwafundisha watu mambo ya dini tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam allama an-nas dinan wa ish wa dunya, amewafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu dini na dunia. Inawezekana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuongea moja kwa moja bitafsili fi al-umuri dunyawiyya, lakini aqarraha, lakini aliyakubali. Alipoenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wa Madina yuabiruna an-nahl, wanapandisha mitende, wanapandisha. Mwaka wa kwanza aliwakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqallat athimar. Mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, antum a'lam bi umuri dunyakum, wa hadha yusamma bil iqrar. Ni iqrar, iqrari sunna. Ukiambiwa ushereheshe hadithi au uelezee hadithi, inakuwa hadithi? Hadithi ima kaulu ya Mtume sallam au kitendo chake au takrir ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au takrir au sifatin khulqiyya au khalqiyya. Hadithi ni kile ambacho kimeegemezwa kwa Bwana Mtume katika maneno yake amesema, au vitendo vyake amefanya, au kimefanywa jambo mbele yake alafu akanyamaza. Sasa wale walipokuwa wanapandisha mitende, Mtume sallallahu alaihi wasallam si alikuwepo? Fadhi sunna, allama an-nabii sallallahu alaihi wasallam haulai umura ad-dunya. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo kusema kwamba eti mtume, hakuna mtume alikuja kufundisha science, fadhi jahlun wa jahala. Yaani Uislamu unakataza watu kufanya ikhtiraati za simu. Uislamu unafanya ukitaka hadithi maalum inayoelezea watu watengeneze simu au watengeneze ndege, unaweza usiyapate haya, lakini umumatul adilla fadhihi min alhalal yani. Kwani aya za Qur'ani zinasemaje? Allah ndo yahmiluna fil barri wal bahr, yeye ndo anayetubeba katika njia za majini na baharini. Maana yake nini njia za majini na baharini? Fahamu ndogo ndio inaharibu dini, fahamu ndogo ndio inaharibu. Sasa mtu kajikweka, yani anasema kama ni salafia kabisa kwamba mtume hakuna kuja kujifundisha science hapa. Yahmilukum fil barri, ndio hayo barri, magari, matreni, manini, yote hayo fil barri wa fil bahr, mameli, mamanuari, yote ni elimu za kidunia ambazo zina manufaa kwa watu. Kwa hakuna uharamu wa kusoma elimu za kidunia, isipokuwa ukisoma elimu za kidunia ukafanya tafriti katika elimu za dini, min huna, hapa ndipo panaposemwa. Lakini daula ya Kiislamu haiwezi ikasimama pakiwa kuna watu wajinga ambao hawajui umuru alqital, hawajui baadhi ya hawajui. Lazima hivi vitu wapatikane Waislamu wanavisoma kwa maslaha ya Waislamu. Kwa hiyo tusisome kwa watu wajinga. Wajinga ni wapotevu, hata kama ataitwa Sheikhuna al-Mifdhal jahil. Qala bayanu al-ilmi wal ulama wal fiqh wal fuqaha, Na kuwabainisha mafuqaha kadhalika. Qala wa bayanu man tashabbaha bihim, na kuwabainisha wale waliojifananiza na wao, walaisa minhum, na ili hali si katika wao. Walaisa minhum, na ili hali si katika maulama. Kuna swali unaweza ukajiuliza, mtu anafikaje daraja ya kuwa ni maulama, ni alim? Ha? Mtu anafikaje daraja ya kuwa ni alim? Anafika daraja ya mtu kuwa ni alim bi ihda thalathati umuri au kulliha, kwa moja ya mambo matatu au yote kwa pamoja. Jambo la kwanza, tazkia min alulama. Ili mtu huyo amefikia daraja la kuwa ni msomi, lazima ipatikane tazkia kutoka kwa maulama, sio sisi maawamu ambao tunamwona mtu akija kutoa hutuba, da yule bwana shehe mkali sana. Mtu apimwe elimu yake kwa sababu tu ametoa hutuba nzuri. Hutuba inawezekana akaanza kujiandaa kuanzia Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa ya kesho. Kila siku anahifadhi hadithi mbili, anakariri mara 60. Akija hapa anatoa tu vitu. Kwa wewe usiyejua utaona huyu ni kwa tazkia mimman min alulama, azakiwe na maulama, kwa sababu alim ndo anayemjua fulani kuwa ni alim. Alim hawezi kumuita mtu ambaye hajui kuwa ni alim. Al-amru thani an tashhada lahu bililmi muallafatuhu, an tashhada lahu ilmuhu muallafatuhu, an tashhada lahu biilmihi muallafatuhu, awe na vitabu ambavyo vimetungwa alafu vishuhudie kwamba hivyo vitabu vina madha, vina ilmu ndani yake. Ndio maana wanasema ahlul ilm, sio vizuri mtu kukurupukia kwanza kuandika vitabu, kwa sababu unapoandika vitabu, unapoandika kitu, ndio tayari akili yako ushaiweka kwa watu. Yaani mtu anayesoma kitabu chako anaipima uwezo wa akili yako na ilmu uliokuwa nayo. Kwa sio vizuri kukurupuka katika mwanzo wa kusoma kuandika, kuwa na taani katika masala ya kuandika. Kwa jambo la pili, antashhada biilmihi muallafatu, vitabu vyake. Inawezekana hana tazkia, lakini ana vitabu ambavyo amevitunga, ukisoma unaonekana hadha alim. Jambo la tatu, tulabuhu wa talamidhatuhu, wanafunzi wake wale ambao wamechukua ilmu kutoka kwake. Mambo haya matatu au moja katika haya akipatikana, yule mtu anaitwa kwamba ni alim. Tazkia, kwamba inawezekana usiwe na kitabu, usiwe na wanafunzi, lakini kuna alim min alulama amemzaki, amesema fulani alim. Sio aseme ni dai au aseme ni rajulun salih, la la, aseme ni alim. Akisema ni alim, kuanzia hapo utaitwa ni alim, kwa sababu una tazkia kutoka juu. Jambo la pili, muallafat, vitabu. Unaweza kuwa usiwe na tazkia, lakini una vitabu kama Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Sheikh Al-Albani hataji kuwa na wanafunzi wengi, wala hataji Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kuwa na walimu wengi. Yani ukiisoma sira ya Sheikh Al-Albani hana walimu wengi, bali baadhi ya wanawachuoni wanasema Sheikh Al-Albani ni katika watu waliojisomesha wenyewe. Yani alichukua tu mabadiul ulum thumma akafa ala alkutubi wal muallafat. Tumeelewana? Sheikh Al-Albani rahimahullah hana wanafunzi wengi, anao baadhi ya wanafunzi, lakini ilikuwa hana zile darsa endelevu, lakini sana ilikuwa ni taalifu muallafatu. Jambo la tatu, unawezekana usiwe na yote, laisa indaka tazkiya wala indaka muallafat, lakini una wanafunzi ambao wamefikia daraja ya maulama. Fakaifa yasiru talibuka aliman wa laysa shaykhuhu bialim? Inawezekanaje mwanafunzi akawa ni alim alafu shekhe asiwe alim? Kwa mambo haya matatu yanapopatikana, mwanadamu anakuwa ni alim, au moja katika haya matatu. Kwa aliposema walaysa minhum, anakusudia wale ambao si katika maulama, maadiaihim alilm, pamoja wale ambao wanajidai kwamba wana ilmu. Ikiwa mtu si katika maulama lakini hadai kwamba yeye katika maulama, hana tatizo. Lakini pindi unapodai kwamba wewe ni katika maulama ili hali si katika hao maulama, fahadha almani walmaksud. Lakini sio vibaya kujifananisha na maulama, kwa sababu baadhi ya wanachuoni wamesema tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami fadil, jifananisheni na watu wema hata kama hamko kama wao, jifananisheni, kwa sababu kujifananisha na watu wema ni fadhila. Kwa hakuna ubaya kujifananisha na maulama katika baadhi ya sifati, kama vile samtul ulama, Maulama wanakuwa na samti yao, yani akhlaq, adab za ulama, al-akhdh wa rad. Maulama wanapokuwa wanazungumza, fa indahum samt, hakuna ubaya kujifananisha katika hayo. Lakini tasalluqu judranihim, kuanza kupanda milima yao maulama, fa hadha man tashabbaha bihim wa laysa minhum. Na huyu anaitwa almutaalim. Kuna almutaallim na kuna almutaalim. Almutaalim ni yule anajifananisha na maulama ili hali hajafikia daraja ya ahlul ilm, fahadha yusamma mutaalim. Qala, na hapa wanataja maulama faida, wanasema alilmu yahmiluhu ithnan, alilmu yahmiluhu ithnan, ilmu inabebwa na watu namna mbili. Kwanza, amilun bihi, yule mtu ambaye amebeba ilmu na anaifanyia kazi, amilu bihi. Na wa pili ni mtu ambaye muhmilu lahu, ambaye anaifanyia ihmali ilmu. Inawezekana mtu akawa na ilmu lakini sio mwema, inawezekana kabisa, na ilitokea huko kabla. Sio kwamba sio mwema tu katika itikadi, labda ikawa na ilmu lakini sufi, au ana ilmu lakini shia, au ana ilmu lakini la, ana ilmu lakini ni muovu katika akhlaq. Ulikuwa katika baadhi ya wanachuoni wa hadithi, ghafara Allahu lahu, ni jahbadh fil ilmi wal hadith, alikuwa ni msomi katika ilmu ya hadithi, wa kana yashrabu khamran, na alikuwa anakunywa pombe, na hakuwa anakunywa pombe kwa shubha, kwa sababu kuna baadhi ya wanachuoni walikuwa wanakunywa pombe kwa shubha, walikuwa wanakunywa pombe, walisema aya ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru, khamri ni pombe iliyotengenezewa zabibu, inab. Kwa hiyo pombe ambayo haijatengenezewa zabib, hadha la yusamma madha nabi, wanasema nabidh, wanasema nabidh, kanu yashrabuna nabidh, ambayo imetengenezewa tende, kanu yashrabun, walikuwa wanakunywa. Baadhi ya wanachuoni wa Hanafia ulama, mmoja katika wao ni Waki', Sheikh al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah anasema huyu bana alikuwa ni alim min ulamai hadhihi al-umma, isipokuwa alikuwa na makosa au mapungufu matano. Akataja la kwanza, alikuwa anakosea sana lugha ya Kiarabu, mpaka Imam Ahmad rahimahullah akafikia kusema rawaitu min Waki'i ahrufa, nimepokea kutoka kwa Waki' hadithi, lau rawaituha bilafdhihi la dhahiktu, lau ningewasomea kama alivyokuwa anasoma mngecheka nyinyi. Yani alikuwa ana lahani kubwa katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa ni msomi lakini yukassir fi lugha al-arabia, akawa na ilmu lakini lugha ya Kiarabu anakosea katika kuzungumza. Jambo la pili, alikuwa ana tashayyu, alikuwa na tashayyu, alikuwa na ushia fulani. Jambo la tatu, kana yashrabu an-nabidh, alikuwa anakunywa pombe ya nabidh. Hata alipokuwa akialikwa katika harusi anauliza ayujad fihi nabidh, nabidhi ipo? Ikiwa nabidhi ipo kahudhuria, na ikiwa haipo haji. Ni pombe lakini. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu au maulama walikuwa yashrabuna alkhamra taawilan, kwa tawili, yani tawili kwamba hii sio pombe, pombe ya haramu ni madha annabidh, alkhamr, annabidh sio haramu. Tayib, fa haula min alulama, lakini wako maulama ambao walikuwa wanakunywa pombe kabisa, yani niseme baadhi, si kama ni mwita ya maulama au vipi, Allahu aalam, lakini anataja katika vitabu vya hadithi kwamba ni thiqatun thabt, thiqa kutokana na nini aliyokuwa nayo, hifdh qawi, anakusomea alichokihifadhi kama vile alivyokihifadhi, lakini kana yashrabu khamran, alikuwa anakunywa pombe. Kwa walaisa minhum, na si katika wao hao maulama wale ambao wanajifananisha na wao. Kwa hiyo yahmilu hadha alilma sinfan, amilun bihi fahadha almuwaffaq, wa muhmilun lahu fahadha alkhasir, fahadha alkhasir almahrum, fahadha alkhasir almahrum. Yule ambaye amebeba ilmu lakini haifanyii kazi ilmu yake, huyu ni mtu aliyekula hasara, aliyenyimwa baraka za ilmu. Na wametajwa katika Qur'ani, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min alghawin. Msomee habari yule ambaye, waelezee hao habari ya yule ambaye tulimpa aya zetu, Akawa ana ilmu lakini faatba'ahu shaitan, akafuata na shaitani, hakuwa anafuata zile aya. Kisha Allah akasema famathaluhu kamathali lkalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Ni mtu ambaye alikuwa na ilmu lakini lam yutbi ilmahu biamalihi. Tayib, sio vibaya leo tukaishia hapo.